Matilda Masuka ni balozi wa Tanzania kule Korea Kusini. Hebu naye tumtazame ni yapi anayotuambia kuhusu kuendelea kuhakikisha lugha ya Kiswahili inaendelea kukua nje ya mipaka ya Tanzania. Matilda Masuka ni balozi wa Tanzania kule Korea Kusini.
Yetu ya kufundisha Kiswahili katika kituo chetu cha utamaduni wa kufundishia lugha hizi tunashirikiana na shirika ama tuseme taasisi isiyokuwa ya kiserikali inaitwa Africa Insight, ambayo ina mtandao mkubwa wa kuwafikia wananchi wengi kwa Kikorea. Wale tunaowapa huduma hii ama tuseme wale ambao wamependa kujifunza Kiswahili wako katika makundi mbalimbali. Kuna wale ambao na zaidi ni vijana wanapenda kwenda kufanya kazi za kujitolea katika nchi za Afrika Mashariki na hata nchi za jirani kama Zambia na Malawi. Na kwa vile wamejua kwamba utamaduni wa Afrika unaweza kuwa unashabihiana, basi kituo chetu kimetoa suluhisho la wao kupata sehemu ya kuja kujifunza utamaduni wa Mwafrika. Na pia yako makundi mengine ya watu ambao wanapenda tu kujifunza lugha ya ziada, lugha ya kigeni. Nao tumewapata wengi wameonyesha nia thabiti ya kujifunza Kiswahili. Na tunashukuru mpaka sasa hivi maendeleo yamekuwa sio haba. Tangu tulipoanzisha kituo chetu cha kufundisha Kiswahili hapa takriban miaka miwili na nusu, kama nilivyoeleza tangu awali, toka Aprili 2018 tumeweza kuchapisha kitabu ambacho kinashabihiana na utamaduni wa kufundisha lugha ya kigeni. Maana mwanzoni tulihangaika na vitabu, na kwa kushirikiana na Africa Insight na wataalamu wetu hapa wa kufundisha Kiswahili na vijana wetu mbalimbali, na hata nyumbani tuliomba ushauri kwa wale wataalamu wa Kiswahili, tumeweza kutoka na kitabu ambacho kinakidhi malengo ya kufundisha Kiswahili kama lugha ya kigeni hapa Korea. Na pia tumeweza kuongeza idadi ya vitabu na vijarida vya Kiswahili vya kujisomea, ambapo wanafunzi wetu wanapata fursa wakiwahi wanajisomea ili kuongeza maneno zaidi ya matumizi ya Kiswahili. Na pia tumeweza kuwa na madarasa katika kipindi hiki cha corona, tumeweza kuwa na madarasa ya online. Hii imesaidia kuto kukatisha baadhi ya course ambazo tulikuwa tunazitoa hapa. Baada ya kuwa corona imefika na haturuhusiwi tena kukaa madarasani pamoja, basi waliendelea kufikiwa huko waliko. Na wakati huo huo tumeweza katika maktaba yetu kuongeza nakshi kwa sababu hiki ni kituo cha kujifunzia utamaduni. Tumeweka vitu kama marimba, ngoma, vifaa mbalimbali vya muziki wa Kiafrika, wa Kitanzania. Wakifika wanafurahi, na kwa hiyo wanafunzi wakifika wanapata kitu ambacho ni zaidi ya kujifunza maneno tu ya Kiswahili. Na pia wamekuwa ni mabalozi wetu wazuri sana katika kutangaza vivutio vya utalii, maana wanapata elimu zaidi ya kujua Tanzania ina kitu gani, vivutio vya biashara, bidhaa mbalimbali ambazo zinaweza zikafanya vizuri katika masoko mbalimbali ya kimataifa. Basi wamekuwa kama kahawa, kama korosho, wa Tanzanite, wamekuwa wakifurahia sana kujua kwamba hivi vitu vinapatikana kwa wingi na kwa ubora mkubwa sana katika nchi yetu ya Tanzania. Namshukuru Mungu mpaka sasa hivi tumeweza, tangu miaka miwili iliyopita, tumeweza kuwa na wanafunzi zaidi ya wanafunzi 160. Hawa wanafunzi 160 wamefuzu katika ngazi mbalimbali, ngazi za awali, ngazi ya kati na ngazi ya juu kabisa. Tunamshukuru Mungu sana kwamba mpaka sasa hivi maendeleo ni mazuri sana, hatujakatisha na watu wengi wanazidi kuja kujiandikisha katika ule mtandao, katika ukurasa wa mtandao wetu kutaka kujifunza Kiswahili zaidi. Na sasa pamoja na mafanikio ama maendeleo yalikwisha kupatikana, changamoto hazikosekani. Tuna changamoto. Changamoto kubwa ni vitabu havijatosha bado, na pia mitaala bado imekaa sivyo ambavyo tungetamani iwe. Kwa hiyo mitaala tutaendelea kuifanyia bidii kuiimarisha. Na pia swala zima la kufundisha lugha linahitaji bajeti, bado bajeti sio imara sana.
Kwa hivyo swala la budget tutaendelea kuliangalia pia, na hilo tunadhani tunaendelea kushirikiana na wizara yetu kuhakikisha kwamba linakaa vizuri, na serikali yetu ni sikivu, nadhani italichukulia umakini na maana kubwa ili kuweza kulitatua. Mikakati yetu tunayotaka kuendelea nayo baada ya maendeleo yaliyokwisha kupatikana ni kuwa na darasa ama kuwa na kituo ambacho kitajitegemea, kitakuwa kikubwa zaidi, kikiwa katika jengo ambalo linaweza likawa limegawanya hata madarasa matano kwa wakati mmoja, na hivyo kuongeza wigo mpana wa kuajiri walimu zaidi. Hiyo ni fursa zaidi kwa ajira kwa vijana wetu. Pia tunatamani kufungua vituo ambavyo vitakuwa vidogo vidogo katika miji yao, na hivyo kuwa na uwezekano wa kuwafikia zaidi. Kwa hivyo tunajaribu kabisa kabisa kushirikiana na taasisi zingine zinazotoa mafunzo ya Kiswahili. Kwa mfano hapa kuna chuo cha taifa cha Seoul, Seoul National University inaitwa SNU, na pia tuna chuo kingine kinaitwa Hanguk, chuo kikuu cha Hanguk ambacho katika idara yake ya kufundisha utamaduni wa Kiafrika na lugha za kigeni unafundisha Kiswahili. Na wanafurahi kuona kwamba ubalozi katika balozi nyingi za Kiafrika, ubalozi wa Tanzania umejipambanua kwa kuwa na uthubutu wa kufundisha lugha yake katika nchi ya Korea. Na mkakati mwingine ambao tumejaribu kuangalia kuwa na fursa hiyo ni kuwa na makongamano mbalimbali ya Kiswahili angalau mara moja kwa mwaka. Tuwe na kongamano kubwa ambalo litatukutanisha na watumiaji wa Kiswahili. Na nichukue fursa hii kipekee kabisa kumshukuru Mheshimiwa Rais wetu Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli ambaye amekuwa mstari wa mbele, amekuwa kinara haswa katika kuendeleza na kukuza matumizi ya Kiswahili. Sote tumeona jinsi ambavyo amekipembejea katika nchi za SADC, na pia ameagiza kwamba katika balozi zetu zote tujitahidi kuwa na ile hamasa ya kukipeleka Kiswahili katika ngazi inayoeleweka, inayotambulisha Utanzania wetu. Na pia vile vile katika nafasi hii niombe nishukuru sana wizara yetu. Wizara yetu ni sikivu, imeendelea kuwa na sisi wakati wote kuhakikisha kwamba balozi zinafanya vyema kukitambulisha Kiswahili katika maeneo yao ya uwakilishi. Na mimi ni mmojawapo ambaye nakiri kabisa bila kuwa na wizara yetu kusimama nasi hapa Seoul, tusingeweza kufika hatua yoyote ambayo imetuwezesha hatua kufikia maendeleo haya tulionayo. Na pia kwa ujumla wote ni washukuru wadau wote wapenzi wa Kiswahili, maana mara kwa mara tumepokea ushauri kutoka katika maeneo mbalimbali, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, BAKITA na pia TBC1 imeendelea kuwa chachu njema kabisa ya kuendeleza matumizi ya Kiswahili katika Tanzania na pia katika mataifa mbalimbali duniani pote. Asanteni sana.
Naam, huyo ni balozi wa Tanzania Korea Kusini Matilda Masuka ambaye ameipongeza pia TBC kwa kuendelea kuwa chachu ya kukuza lugha ya Kiswahili. Tunashukuru sana kwa kongole. Amezungumza namna ambavyo Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amewaambia wawe na shauku na hamasa ya kuhakikisha Kiswahili kinaendelea kukua. Hapana shaka juhudi za Bi Matilda ni za kupigiwa mfano. Hebu tuzungumzie hilo.
Kabisa, ni hatua kubwa na anastahili pongezi nyingi sana, nyingi sana kwa kazi kubwa aliyoifanya. Kwanza nimemwangalia yeye anavyozungumza. Amezungumza Kiswahili bila kuchanganya na Kiingereza hata neno moja mpaka amemaliza. Kwa hiyo unaona kwamba kumbe na yeye ni mdau, yaani haijaja bahati, ni kwamba tumepata mtu halisi ambaye anakipenda mshititi wa lugha ya Kiswahili.
ambaye kweli anakipenda, mshititi wa lugha ya Kiswahili.
Kwa hilo mimi nimpongeze sana. Jinsi ambavyo ameanzisha ni siku za karibuni, nafikiri si muda mrefu sana, lakini umeona jinsi ambavyo darasa lake sasa linaonekana kama darasa ambalo limekomaa, lina kila kitu, lina picha kule ukutani unaziona, lakini kaingiza na vitu vingine kwamba Ameingiza na masuala ya utamaduni, kwamba ukienda pale unaweza kupata mavazi, unapata vyakula vya kwetu. Kwa hiyo ni kituo ambacho sasa kinakomaa na nafikiri kitakusanya watu wengi, kwa sababu wengine wataenda kwa ajili ya kujifunza au wengine wanaenda kuchukua labda kutafuta kanga, lakini akakuta kitu kingine zaidi cha kujifunza lugha na kujua masuala ya utalii hapa kwetu. Kwa hiyo taarifa nyingi zitakuwa zinapatikana kwenye kituo hicho. Kwa hiyo sisi kwa kweli tunampongeza sana, na nafikiri kama huu ndio mkakati, mabalozi wengine waige huu mfano na ikiwezekana waende pale wakajifunze. Ni kitu kizuri sana sana.
Sawa sawa. Tula, tumeona jitihada za Balozi Matilda kule, balozi wa Tanzania nchini Korea Kusini. Nini ambacho wengine wanacha kujifunza mabalozi, lakini pia Watanzania tu kwa ujumla, kuhusu jitihada ambazo Bi Matilda amezifanya kule Korea Kusini kwa kushirikiana na serikali na Wizara ya Habari pia ameitaja?
Kwa kweli kitu kikubwa sana ambacho ni cha msingi kwa huyu, kwanza naweza nikasema huyu Matilda ni shujaa wa kike katika hizi harakati pia za kuona kwamba mwanamke anajitokeza katika jamii na kufanya mambo ya maendeleo. Huyu naona kwamba amekuwa mfano mkubwa kwa wanawake wengine tunavyozidi katika harakati hizi za matumizi ya lugha ya Kiswahili. Kwa mfano kama hapo tu alivyoonyesha matukio mbalimbali ambayo ameandaa kwa ajili ya kukuza lugha ya Kiswahili, tayari tunajifunza kwamba tunatakiwa tuwe na mapenzi ya dhati katika lugha ya Kiswahili na tuweze kuyasongesha mbele. Vile vitu anavyovifanya tayari vinadhihirisha kwamba kuna maendeleo ambayo yamesonga mbele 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 mbele, ambapo anaonyesha ushirikiano wa karibu kabisa na taasisi mbalimbali, anashirikiana na serikali. Hiyo anadhihirisha kabisa kwamba lugha ya Kiswahili ni lugha bora ambayo inafaa. Lakini pia hapo hapo kwa nyongeza kwenye hayo mambo yote ambayo ameyafanya, lakini kuna yale matukio ambayo ya kitaifa yanatuhusu wa Tanzania. Kwa mfano siku ya uhuru, naweza nikaongeza pale kwamba labda ile siku ya uhuru wanaweza wakaanzisha hilo tukio ambalo watawakusanya watu pia kwa sababu wanaadhimisha labda uhuru wa Tanzania au tukio lolote lile ambalo ni la kuhusiana na Kitanzania, basi uwe muda ikawa ni mada kipaumbele mojawapo cha kinachozungumziwa kikawa ni lugha ya Kiswahili. Matumizi ya kukua na kuenea lugha ya Kiswahili ikawa ni kipaumbele mojawapo.